Ni kuelekea kwenye uzinduzi wa kampeni ya mitaro siyo jalala jijini Arusha.
Mimi nawasisitiza tu kama wafanyabiashara wenzangu, hasa hasa maparachichi, matunda, ndizi, tusipende kutupa matakataka ovyo ovyo, na maana kwamba inawezekana ukauza mteja wako akanunua, ukachukua ukahifadhi kwenye karai ukapeleka kwenye dampo.
Usafi huo utazinduliwa katika maeneo haya haya ya stendi ya bajaji ya Annex. Na hawa hapa ni baadhi ya madereva wa eneo hili wa bajaji.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Mkufya, mwenyekiti wa bajaji kituo cha Annex. Eneo letu la bajaji hapa tutakuwa tunalifanyia usafi kila mara, na pia hata mwandishi unavyoona hapa yenyewe ni pasafi. Kwa hiyo pia sisi hilo ni jambo ambalo tumelipokea kwa mikono miwili, tutashirikiana na meya kwa pamoja na litaenda vizuri kabisa kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Hansini Waziri Winchislaus, maana na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuhamasisha usafi, na wasihi sana wananchi pamoja na madereva wenzangu tuweze kujumuika kuweza kutokomeza uchafu.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Haruna, ni msemaji wa madereva bajaji Annex. Kuhusu swala la usafi, ni wajibu wa kila mmoja wetu, awe dereva bajaji, awe mwananchi wa kawaida, awe abiria, ni lazima tuyatunze mazingira yetu. Hivyo niwasihi na niwaombe madereva wenzangu pamoja na abiria ambao ndio wateja wetu wakubwa kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, hususan ukizingatia kwamba mitaro si jalala.
Na pia tumekwenda kuzungumza moja kwa moja na injinia wa TARURA.
Majina naitwa Albert Simalike Kiando, ni meneja wa TARURA wilaya ya Arusha. TARURA wilaya ya Arusha kwa kushirikiana na mstahiki meya wa manispaa ya Arusha tumeandaa zoezi zima la kwa ajili ya kufanya usafi katika mitaro yetu ya mji wa Arusha. Zoezi hili litaanzia katika kata ya Kaloleni siku ya Jumamosi, ambapo sisi TARURA pamoja na mstahiki meya kwa kushirikiana na wananchi tutakwenda kusafisha mitaro hiyo kwa kuzoa takataka zote na kwenda kuzipeleka katika sehemu kunako husika. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa Arusha kwa ujumla, wajiepushe kwa maana ya kutupa taka.
Je, mstahiki meya wa jiji la Arusha Maxmillian Matle Iranqhe anazungumziaje uzinduzi huo na anawasihi nini wananchi waliopo katikati mwa jiji hili la Arusha?
Kesho tunaungana na taasisi ya serikali iitwayo TARURA. TARURA ni wakala wa barabara za vijijini fanya usafi. Ni wakumbushe wananchi wenzangu wa jiji la Arusha kwamba mitaro ile ni kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua na vitu kama hivyo, lakini tumekuwa na utamaduni, jiji kwa sasa hivi liko safi, watu wanafanya usafi, lakini sasa cha kuchekesha ni kwamba wanapeleka ule uchafu mitaroni. Niombe wananchi wenzangu wa jiji la Arusha tuungane, kila mtu kwenye kata yake afanye usafi kwenye mitaro. Tukiweza kusafisha mitaro ikawa misafi, basi itaacha hata kushawishi watu kutupa uchafu mitaroni.
Pia nimezungumza na mdau wa usafi jijini Arusha.
Kwa majina naitwa Judith William Molel, ni mdau wa masuala ya usafi katika jiji letu la Arusha, na kesho tunaenda kuzindua mtaro si jalala ambao mstahiki meya wa jiji la Arusha anaenda kuizindua. Kwa hiyo ninawakaribisha wadau mbalimbali wa sehemu mbalimbali, wa kada mbalimbali kuja kumuunga mkono mstahiki meya katika uzinduzi huu wa mtaro si jalala.
Hapa niko katikati mwa jiji la Arusha. Mimi naitwa Blessing Bass.